Na bunge la kaunti ya Embu limepitisha hoja za kuwataka mawaziri wa ardhi na afya kaunti hiyo na akiwemo Raymond Kinyua na Jamal Runyenje kujiondoa afisini kwa muda kufuatia tuhuma za utendakazi duni na ukiukaji wa sheria. Hoja hizo ziliwasilishwa na naibu spika Ibrahim Swaleh pamoja na mwakilishi wadi Muturi Mwombo na kuidhinishwa kwa dharura na spika Josiah Thiriku aliyesema kuwa uporaji wa ardhi na vilevile huduma duni za afya zimechochea hasira miongoni mwa wananchi. Kinyua anatuhumiwa kugawa ardhi ya umma kinyume cha sheria, ikiwemo kiwanja kilichotengwa kwa upanuzi wa hospitali ya rufaa ya Embu Level 5 pamoja na kughushi nyaraka.
This report presents the findings.
The County Executive Committee member for Lands, Mining, Housing and Physical Planning, Urban Development be required to step aside from office forthwith, that is with immediate effect, to allow the independent and impartial and thorough investigation to the alleged gross misviolation of the Constitution and other relevant law. That an ad hoc committee of the County Assembly be established and mandated to undertake investigation into the matter and report back to this assembly within 60 days with findings and recommendations.
And I strongly believe that Her Excellency, who I know she has a very big heart, she is going to respect the decision from honorable members by allowing our friend, is not, Jamal is not your friend alone, to go and do other things and look for an alternative, because issues of health, Mr. Speaker, are sensitive.
That an ad hoc committee of the County Assembly be established and mandated to undertake investigations into the matter and report back to the Assembly within 60 days with findings and recommendations. And three, that the County Governor do, pursuant to Section 32 of the County Governance Act 2012, take the necessary administrative action to enforce this resolution and ensure continuity of service delivery.
Serikali.